Alikuwa anakaaga hapa mwanzo eh?
Ndio hapa.
Ndio alikuwa anakaaga hapa na nilikuwa nishakujaga hapa sana tu.
Sasa mpenzi wako utapasauje?
Ah, sasa si unajua mpenzi wangu lakini alikuwa kama vile mpenzi mtazamaji tulikuwa tuna uka.
Eh, ndio huyo.
Ah, sio huyu bwana wewe mpenzi wangu hawezi kuwa Samtirela.
Sasa ulize wewe naye ulize.
Sasa na hawezi kuwa Samtirela.
Vipindi vya pwani vinapanda, dada sogea tukwambie kitu.
Maidi Amini au?
Hapana, sasa usiogope. Kuwa na amani, wewe usione kama kajificha sura hivi.
Kuwa na amani, kuwa na amani.
Ana sura mbaya yani.
Wewe nifanya kichokuleta, ongea.
Nimemzidi mwenzamboi. Sasa eti yule mdada Piskali alikuwa anakaa humu yupo eh?
Eh. Yaani tukueleweshe.
Ah, nani huyu? Eh.
Hapa alisha tumekuja hapa kumwangalia shemeji.
Eh, mpenzi wangu mimi.
Anakaa humu hivi. Please guys, mpenzi wake huyu.
Eh.
Nimekuja kumtambia kumuonyesha demu wangu.
Eh. Eh.
Kumbe.
Eh.
Ndio, unajua huyu kila siku huyu anachukua vitu vya ajabu ajabu misamitiela kama sasa nimekuja leo kumuonyesha Piskali.
Yuko humo. Eh.
We.
Chombo ya fundi.
Unamjua lakini dada amekaa humo ndani?
Sasa mimi kichaa mpaka nije hapa na akili zangu timamu kabisa. Nimekuja nimevua nguo.
Yaani wanaume wengine jamani, kwani waitie?
Eh, mwite.
Niitie mimi, sio tuitie sisi, niitie
Usitie wewe.
Eh.
mimi.
Aha.
Eh, mwite tutoke huku.
Wewe ndo shemeji kumbe.
Eh, eh, ndo shemeji.
Nikae kwa huko. Sasa nianze kulamba lips au?
Eh?
Nije kikienza mbele.
Lamba kila kitu, lamba kila kitu.
Wewe shangingi wewe.
Sasa hapa sitaki anione nataka nifanye surprise.
Wewe shangingi. Shangingi mstaafu.
Nataka kwa hivi.
Wewe kuna wageni wako huku nje.
Nilambe lips.
Umesikia? Lamba kila kitu, umesikia sauti?
Eh.
Nasikia sauti ya mahaba eh.
Haya. Yaani watu wengine wa ajabu.
Anakuja.
Umekubali, umeona mpaka umekubali, umepiga na makofi.
Hicho ni kitu, sio mtu, ni kitu.
Lakini karibuni.
Asante.
Asante.
Karibu sana.
Eh. Anakaa na mama yake au ni yeye mwenyewe?
Yaani hapa ninachojiuliza kwamba au nyumba da zinafanana nini?
Mama ameshaondoka.
Hapana, shemeji. Unamjua huyo kimwana?
Simjui, labda ndio huyo tulikuwa tunaongea naye kwenye simu.
Umeongea na nani we?
Na wewe.
Tulia kwanza, wewe uso shemeji yako huyu.
Eh? Wewe.
Uso shemeji yako.
Ndio hicho hicho chumba chatokea mbinguni. Kumbe humu.
Sauti ndio yenyewe kabisa hii.
Sauti ya nani wewe mshenzi?
Ya kwako, sauti ndio yenyewe.
Wewe mimi sikujui kunijui. Au hapa da nyumba zinafanana. Wewe.
Kabisa sauti
Yaani wewe usinishike wewe. Sikiliza, nyumba tumekosea, labda tukaangalia nyumba za kule twende Yombo.
Nyumba ya wapi?
Ah, subiri.
Si nilikuelekeza?
Shemeji, shemeji mimi nimeona, nimekuona, nimefurahi sana.
Asante sana shemeji yangu.
Ana mikono migumu eh?
Eh, sasa migumu, mshike. Umesikia?
Hapa hakuna mwanamke.
Shemeji, ingia ndani.
Nani?
Wewe.
Yombo unaniuza.
Eh, haina shida, umefika, nashuka mimi, ondoka.
Tuondoke ndugu yangu. Tuondoke.
Shemeji.
Wewe nani? Jamani wewe. Huyu ananibeba kweli? Jamani, wewe unanipeleka wapi? Shangingi mimi nakujua. Huyu jamani. Jamani.
Baba ni uwe.
Baba gani mwenzako mimi nimetekwa hapa kimapenzi.
Kwa nini uteseke sana na kwa nini ufadhaike kwa kukosa raha ya kufurahia maisha ya tendo? Kama wewe ni mwanamke ambaye unakosa hisia wakati wa tendo, unakuwa mkavu wakati wa tendo, pia unapata maumivu makali ukishiriki tendo, hakikisha unawacheki Natural Energy. Lakini pia hawajawasahau wale wanaume wote ambao wanawahi kufika kileleni kwa haraka sana, nao jibu lao limepatikana. Hivyo wacheki Natural Energy ili uweze kupata matibabu ambayo yatakayokusababisha ufurahie maisha mazima ya tendo. Karibuni. Na ujumbe mzuri kutoka kwao kwamba wanakuhudumia wakati wowote na wanakuletea bidhaa yako sehemu yoyote ambayo unapatikana. Wacheki kupitia namba hizi ambazo unaziona kupitia video hii.